Mungu ametupa nafasi nyingine tena siku ya leo ya kushirikishana neno la Mungu kwa ajili ya maombi. Ujumbe wa siku ya leo kichwa chake kinasema tambua na kuepuka mazingira hatarishi. Ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku kutambua mazingira hatarishi ili tusiangukie katika matatizo yanayoepukika. Nimeona katika maono mtu ambaye alidhani kwamba mahali fulani ni salama, lakini kumbe mahali hapo ni hatarishi kwa maisha yake. Naamini bila shaka Mungu anasema na mtu fulani ambaye anapitia katika kipindi kama hiki ambacho kinahitaji awe makini katika maisha yake. Kuna mambo kadhaa ambayo ninapenda tushirikishane siku ya leo. Jambo la kwanza, usijifariji wakati moyo wako unakusuta. Hebu tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 25. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hapa tunajifunza kwamba wakati mwingine unaweza ukajifariji, ingawaje moyo wako wakati mwingine unakusuta kabisa kwamba unakokwenda kutokea sio pazuri, lakini unajifariji na kujitia moyo kwamba uko salama. Lakini moyo bado unakusuta, pamoja na kwamba kwa nje unajaribu kuonyesha kwamba uko salama na hata unapoongea na watu unajitetea. Lakini neno la Mungu linasema iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu unapoangalia kwa akili zako, lakini njia hiyo inakuelekeza na inakwenda kukupeleka katika mauti. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu kuwa makini kwamba mahali popote unapokanyaga unapaangalia vizuri kwamba nakwenda kuteleza, nakwenda kuangukia mahali gani au kuna hatari gani mbele yake. Na unaposikia mtu anakutahadharisha basi kumsikiliza, na kwa sababu ana uzoefu fulani au kuna jambo umeliona, badala ya kuona kama anakuonea wivu. Ni jambo la muhimu sana katika maisha yako. Lakini jambo jingine, usiruhusu uovu ndani ya maisha yako. Timotheo wa pili 3 mstari wa 12 hadi 14 anasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu wabaya na wanyang'anyi wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Tunamwona mtumishi wa Mungu Paulo akimuasa kijana wake Timotheo katika kuishi maisha matakatifu, na anamwambia kwamba watu ambao wanapenda kuishi maisha ya utauwa siku zote wataudhiwa, watadhalilishwa, watapigwa vita, watasemwa vibaya. Hilo ni jambo ambalo halikuepeki kwa watu ambao wanataka kuishi hivyo. Lakini anasema kwamba kwa wale ambao ni waovu watazidi kujidanganya na watazidi kudanganyika. Waovu maana yake ni kuna watu ambao wameruhusu uovu ukae katika maisha yao. Hata shetani kabla hajaitwa shetani, neno la Mungu linatuambia kwamba alikuwa ni kiumbe ambaye ana heshima kubwa na anamsifu Mungu vizuri, lakini hadi pale uovu ulipoonekana ndani yake. Uovu unapoingia ndani ya maisha ya mtu, hata kama alikuwa anampenda Mungu, anaanza kuishi maisha ambayo hayana faraja yoyote, hayana maana, na ni maisha ambayo yana mwelekeo mbaya wa kuwakwaza watu wengine. Anasema wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa. Na ndio maana anamwambia ili kuepukana na uovu na kuishi maisha yenye uhakika, hakikisha umejifunza kwa kina nani na kuendelea kudumu katika masomo, mafundisho uliyojifunza. Anasema uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Ni muhimu sana kujifunza kwa watu ambao wanaeleweka, watu ambao wana historia nzuri, watu ambao wana ushuhuda mzuri. Ni vizuri kujifunza kutoka kwao. Mara nyingi tumekimbilia kwa watu kwa sababu tu tumemuona akiongea mahali fulani, lakini maisha yao hatuwezi kuiga hata kujua kwamba maisha yao wanaishije nje ya ibada. Na matokeo yake kuna watu wengi wamefanyiwa hata vitendo vya kikatili kwa sababu tu wamemfuata mtu aliyemuona anazungumza vizuri bila kuelewa kwamba maisha ya mtu nje ya ibada yanaweza yakawa tofauti kabisa. Na tuna waigizaji wengi sana ambao wanaigiza maisha ya utakatifu ndani ya ibada. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unafuata watu ambao umewathibitisha kwamba kweli wanaishi maisha ambayo ni matakatifu mbele za Mungu na wanaoyasema yanafanana na matendo yao. Lakini vile vile jambo jingine, usitafute ishara na maajabu. Marko 13 mstari wa 21 hadi 23 anasema, na wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Tunaona maonyo mazito hapa kuhusu jinsi ambavyo nyakati za mwisho watu watadanganyika kutokana na tabia ya kuwafuata watu au kufuata miujiza. Neno la Mungu linatufundisha hata unaposoma maandiko mbalimbali kwamba si mpango wa Mungu kwamba tufuate miujiza, bali miujiza inatakiwa itufuate sisi. Kazi ya miujiza ni kuthibitisha neno kwa makusudi maalumu ya Mungu na si kitu cha kutafutwa katika maandiko. Neno la Mungu linasema kuna wakati patatokea watu watasema Kristo yuko hapa, yuko kule. Watu watadanganyika kwa uwepesi kupitia kwa manabii wa uongo. Na tumefikia kipindi ambacho watu wengi wanadanganyika kupitia watumishi wa uongo kwa sababu tu ya ishara na maajabu. Lakini neno la Mungu limetuonya kwamba sisi sio watu wa kufuata ishara na maajabu. Pamoja na kwamba ni huduma tunazozihitaji katika maisha, lakini ni wakati Mungu anapotaka mwenyewe kuonyesha ishara au kujitukuza kwa ajili ya watu fulani ili wamwamini Mungu. Lakini hilo sio jambo ambalo Mungu amelikusudia kwamba tuwe tunalitafuta. Na liko andiko nitakusomea katika Marko 16:17, anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Ishara zinapaswa kufuatana na wanaoamini. Ishara ndizo zinatufuata sisi. Sisi sio watu wa kufuata ishara. Kwa hiyo watu wengi watapotea nyakati za mwisho kwa sababu watakimbilia kwenye ishara, kuzifuata ishara badala ya kusubiri zile ishara ziwathibitishe kwamba wamepewa kitu na Mungu katika maisha yao ili waweze kumtumikia. Na jambo jingine, unahitajika kuepuka vishawishi. Tutasoma mistari kadhaa katika Mithali 7, ila ukipata muda soma vizuri sura hiyo nzima, utaona jinsi ambavyo inakutahadharisha kuhusu mahusiano na watu mbalimbali ambao wanaweza kukutia katika majaribu na kukukosesha na ukashindwa kusimama katika kusudi la Mungu kwa sababu tu unaendelea kuwa na mahusiano na watu ambao sio sahihi. Tukisoma mstari wa kwanza hadi wa tano katika hiyo Mithali 7, anasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Tunachojifunza hapa ni kwamba unahitajika kutunza neno la Mungu moyoni na sio akilini. Unapolitunza neno la Mungu katika moyo wako, siku zote litakuepusha na dhambi. Lakini kama neno la Mungu utalishika kichwani, kama mtu tu aliyesoma darasani akakariri kichwani, utalikumbuka hilo neno baada ya kutenda dhambi. Lakini likiwa katika moyo wako, litakushtua kabla hujatenda dhambi. Na ndio maana Zaburi 119:11 akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kama neno la Mungu umeliweka kwenye kichwa, kwenye akili, tuna wasomi wangapi, maprofesa, madaktari waliosoma theolojia, waliosoma mpaka elimu ya Mungu, lakini ni waasherati, ni wazinzi, ni watu ambao wanatenda vitu vya ajabu sana katika maisha yao. Kwa nini? Ni kwa sababu walisoma kama elimu ya dunia yoyote ambayo kimsingi elimu ile inaenda kichwani, mambo ambayo yako kwenye akili za kibinadamu. Elimu ile haijaingia kwenye roho, kwenye moyo, katika utu wa ndani kuwabadilisha. Na ndio maana pamoja na elimu ile wanafundisha wengine, lakini wanafanya mambo tofauti kabisa na yale ambayo wanafundisha. Na ndio maana utaona kabisa mtu anajua madhara ya pombe, lakini mtu huyu anayejua madhara ya pombe na kuambia wengine, yeye mwenyewe anaendelea kunywa pombe. Maana yake ni kwamba mafunzo yale hayakuingia moyoni, yalienda kwenye akili. Kwa hiyo yapo tu kwenye kumpa ufahamu wa akili, lakini sio ufahamu wa rohoni. Unaweza kuleta mabadiliko kuanzia kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Shika sheria zangu ukaishi na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Hebu fikiria mtu yote angeleta kidole ajaribu kugusa mboni ya jicho lako, utakuwa mkali, na hata kama ni mtu anayeheshimika kiasi gani hutamruhusu, kwa sababu anataka kugusa mboni ya jicho lako. Sasa Mungu anasema hebu litunze neno la Mungu kiasi hicho. Mtu asichezee imani yako katika uhakika ulio nao kwa Mungu wako. Anasema zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu, wewe ndiyo dada yangu, wewe ndiyo ndugu yangu. Tafuta hekima ya Mungu, na kwa kutafuta hivyo utaweza kuepuka vishawishi na watu wengi ambao wana makusudi mabaya na wewe pasipo wewe kujua. Anasema hiyo itakusaidia upate ufahamu na itaweza kukulinda na malaya. Kwa hiyo kumbe kulindwa na malaya, kulindwa na maneno ya kubembeleza ya malaya, kulindwa na vishawishi mbalimbali ni kwanza, hatua ya kwanza ni kuhakikisha neno la Mungu limekaa katika moyo wako. Wako watu wamejitahidi lakini wameangukia kule kule kwenye dhambi kwa sababu wanajaribu kukwepa kwa nguvu zao za kawaida za kibinadamu na wanachoka, kwa sababu dhambi haimwangalii mtu yeyote kwa cheo chake, wala shetani hakuogopi kwamba una jina gani, una cheo gani, hata kama ni cha kidini. Anachoogopa ni mtu ambaye ameweka neno la Mungu katika moyo wake ambalo litamshtua kabla hajatenda dhambi na kujua mbinu za kuepuka dhambi. Lakini pia epuka mazingira hatarishi. Unaweza ukawa na neno la Mungu katika maisha yako, unashiriki semina nyingi na mafundisho mengi, lakini wakati mwingine una shida kwamba huepuki mazingira hatarishi. Mstari wa 7 na wa 8 katika sura hiyo hiyo anasema, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake.
Anaendelea kuzungumzia kuhusu huyu malaya na jinsi ambavyo kijana huyu kwa sababu ya kukosa akili, kutokujua ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu na kwamba faraja yetu iko kwa Mungu, kutokujua uzuri wa Mungu, uzuri wa imani yake katika Mungu, anaendelea kuzunguka katika mazingira hatarishi. Na ndio maana la Mungu nasema hivi, unaweza ukaweka moto kwenye kifua chako usiungue. Maana yake ni kwamba unapojiweka katika mazingira hatarishi ya kukaa na watu ambao wanakutia katika majaribu mbalimbali, lazima uangukie katika matatizo. Na ndio maana hapa anasema kwamba huyu kijana akaonekana kijana asiye na akili ambaye anapita kwenye maeneo hatarishi kwa maisha yake. Alafu anapoanguka anasema shetani ndiye amenishawishi, anamlalamikia na kumtuhumu shetani. Lakini kusema kweli, mambo mengi yanatokana na wewe mwenyewe kwa sababu umeshindwa kukaa katika mazingira salama. Na ndio Mungu akatuambia, neno la Mungu linatuambia mahali pengine, tokeni kwake, tokeni kati yake, mkatengwe nao, asema Bwana. Mkatengwe nao. Mungu anataka utengwe na watu ili uwe mtoto wake wa kiume na wa kike. Ni pale unapojiepusha na matendo mabaya ndipo Mungu atakukaribisha kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu kuwa makini katika hili, kuhakikisha kwamba tunaepuka mazingira hatarishi. Lakini pia sio tu mazingira hatarishi kama hayo, huyu kijana ambaye alikuwa anazunguka katika mazingira wanakokaa malaya na matokeo yake akawa katika uhatarishi, lakini epuka watu hatarishi. Kuanzia mstari wa 10 na alafu 25 hadi 27. Anasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake, maana amewaangusha wengi waliojeruhi. Naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Neno la Mungu linatuonyesha hapa kwamba huyu kijana aliyekuwa anazurura zurura, anazunguka katika maeneo yale, akakutana na huyu mwanamke ambaye ana mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba, wako watu ambao mpaka leo bado wengine wanayavaa mpaka makanisani, wanavaa katika saa za ibada, wanavaa katika wakiwa na watoto wao. Hawa wote wanaingia kwenye kundi hili la malaya ambalo watahukumiwa siku ya mwisho, kwa sababu malaya wana mavazi yao. Unapoyavaa umeshaingia katika kundi lile, kwamba unawashawishi watu na unawafanya watu wafanye mambo ambayo hawakutegemea kuyafanya katika maisha yao. Na ndio maana kipimo kilichoonyesha huyu mwanamke ni malaya ni mavazi yake ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Hebu jilinde katika maisha yako, kwa sababu unaweza usione mbingu kwa sababu unawakosesha watu kwa mavazi yako. Unaweza ukafikiri Mungu anaangalia roho tu, na kama Mungu anaangalia roho tu, haangalii mwili, basi mbona amesema kwamba mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na kama anaangalia roho tu, kwa nini basi usivue nguo zako ukatembea uchi barabarani ili tujue kwamba Mungu anaangalia roho tu? Kama unajifunika maeneo fulani unapotembea barabarani, basi utambue kabisa Mungu anataka uishi maisha matakatifu na usimkoseshe mtu yeyote, kwa sababu watu wanaokosesha wana adhabu kubwa. Hata Biblia inasema ukimkosesha hata mtoto tu, Biblia inasema inafaa ufungwe jiwe la kusaga, alafu uwekwe kwenye kina kirefu cha maji upotee kabisa. Kwa hiyo watu watahukumiwa wengi kwa sababu ya dhambi ya kukosesha, sawa na waliotenda dhambi hizo pia. Kwa hiyo napenda ndugu yangu, kwa maneno haya machache tuweze kuomba pamoja ili Mungu aweze kukusaidia. Maombi ya wiki hii, hebu sema: E Mungu, naomba uondoe uovu ndani yangu ili nisijifariji wakati najua mwisho wangu sio mzuri. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu ambaye ana maisha maovu katika moyo wake, anaishi maisha yasiyokupendeza, na maisha haya yanamfanya anajifariji kwa sababu anaabudu, kwa sababu anasifu, kwa sababu anapiga vyombo vya mziki, kwa sababu anatumika kwa namna fulani, lakini haitafunika dhambi zake hata siku moja, kwa sababu anaishi maisha ya uovu. Na mwingine anatenda dhambi hizo katika kwaya, katika utumishi wake wa kuhubiri kwake, amewaangusha wengi, huku akijifanya mchungaji, akijifanya mwinjilisti, akijifanya mtume, akijifanya nabii. Hiyo haitamsaidia chochote katika siku ya hukumu. Naomba ukamsaidie leo apate kutambua kwamba hawezi kujificha kwako na wala hawezi kujificha kwa shetani. Naomba ukamsaidie na kumpa neema ya kutambua kwamba mwisho wake hautakuwa mzuri kama atachukua hatua za haraka za kuhitaji msaada kutoka kwako. Hebu sema tena, E Mungu, naomba uniwezeshe kukungoja wewe ili nisidanganywe kupitia miujiza ya uongo. Baba, katika jina la Yesu, ndugu huyo amekuwa mtu wa kukimbilia katika madhehebu mbalimbali, na anachokimbilia kule mara nyingi ni miujiza. Akisikia miujiza imefanyika, amekuwa akienda maeneo mbalimbali, na maeneo yote anayoenda wala hajakutana na miujiza yeye mwenyewe. Zaidi sana yuko kwenye kushuhudia wengine wakizungumza kwamba wametendewa mambo fulani. Tusaidie kutambua kwamba hukutuagiza kufuata miujiza, bali miujiza inatufuata sisi. Na pale tunapokuwa wakati wote kuna miujiza mingi ambayo Mungu anatufanyia, ila tu hatutaki kutambua kwamba Mungu anatenda kazi pamoja nasi. Na kusihi Mungu kamfungue, ukamsaidia ajitambue ya kwamba yeye ni mtu muhimu anayepaswa kutulia kwako, kutulia miguuni pako na kujifunza kutoka kwako. Hebu sema tena, ee Mungu, Naomba uniwezeshe kuwa na mikakati ya kushinda vishawishi badala ya kumsingizia shetani kwa kila tatizo linalonipata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndugu huyu amekuwa mara nyingi akimsingizia shetani kwa matatizo yake mwenyewe. Msaidie kutambua kwamba ni wakati sasa wa kufanya maamuzi ya kushinda vishawishi mbalimbali. Aepuke vishawishi hivi kwa sababu umempa miguu, umempa mikono, umempa kinywa, umempa akili ya kufanya maamuzi kama mwanadamu. Yeye sio hukumuumba kama yai ambalo haliwezi kufanya chochote. Hivyo atumie akili yake vizuri pia, asiendelee kulalamika na kumlaumu shetani. Neema yako na imfunika na kumsaidia ili aishi maisha yanayokupendeza wewe. Ninaamini hakika Mungu anakwenda kumsaidia kila mmoja aliyesikia ujumbe huu ili aweze kubadilika, aweze kutambua na kuepuka maeneo hatarishi na jinsi ya kuyaepuka ili awe salama kwa ajili ya maisha yake ya sasa na baadaye. Nakushukuru Mungu kwa uaminifu wako na ukarimu wako katika jina la Yesu. Amen.